Gazeti la Majira limebeba habari kubwa inayosema Rais Magufuli amng'oa Sefue, atapangiwa kazi nyingine, Balozi Kijazi apewa mikoba. Na gazeti hilo hilo lina habari nyingine inasema daladala kusafirisha walimu bure kuanzia leo. Walimu wakuu 8 wavuliwa madaraka na Muitaliano amsafisha Makamba. Habari nyingine inapatikana ukurasa wa 5 gazeti la Majira anasema mwanafunzi Tusiime aibuka kidedea Afrika Mashariki ni katika shindano la insha lililoandaliwa kwa nchi 5 zinazounda Jumuiya ya Afrika Mashariki. Makala aagiza kukamatwa viongozi wa vijiji. Gazeti la Mtanzania, JPM amchoka Sefue ndani ya siku 60. Amng'oa Ikulu, mikoba yachukuliwa na Balozi Kijazi, atakumbukwa kwa kubeba mafaili utumbuaji majipu. Habari nyingine, ofisi za CUF za chomwa Zanzibar na majangili wahukumiwa kifungo cha miaka 20. Tukiangalia gazeti la Jambo Leo, habari yake kubwa anasema mfuko NSSF wanukia ufisadi wa kutisha. Magufuli amuondoa Sefue Ikulu. Na habari katika ukurasa wa 7 gazeti la Jambo Leo, mwanafunzi Tusiime kinara wa insha Jumuiya ya Afrika Mashariki ni wa kidato cha 4, ashinda shindano la insha lililoshirikisha nchi 5 za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Gazeti la Nipashe, Rais Magufuli amaliza kivuli cha JK Ikulu. Ni baada ya kumwondoa Balozi Sefue aliyeshirikiana naye kutumbua vigogo wa umma. Wasomi wataka sababu za kuondolewa zitajwe, wadai rais anatengeneza himaya yake. Habari nyingine inasema mabalozi wa Tanzania wakwama ugaibuni, makatibu wakuu kiongozi tangu uhuru wametajwa hapa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe. Tukiangalia gazeti la Habari Leo, madaktari watatu wauguzi 6 watumbuliwa Mwanza ni kwa kusababisha vifo vya pacha 2 mjamzito. Wamo pia dereva, mtaalam wa maabara. Habari nyingine anasema Kijazi amrithi Sefue Ikulu. Rais wa Vietnam aja na ujumbe mzito. Habari inayopatikana ukurasa wa 5 gazeti la Habari Leo, mwanafunzi Tusiime kidedea shindano la insha Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ni shindano lililoshirikisha nchi 5 za Jumuiya ya Afrika Mashariki ambapo amezawadiwa katika mkutano uliomalizika hivi karibuni wa wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Gazeti la Uhuru, Magufuli amng'oa Balozi Sefue Ikulu, mhandisi Kijazi ateuliwa kurithi mikoba yake, JPM ampongeza kumpangia kazi nyingine, Mwekezaji Mwiba kutumbuliwa jipu, Majaliwa atoa siku 7 apewe taarifa, RC abebeshwa zigo, wananchi raha tupu. Rais wa Vietnam kutua nchini kesho, ziara yake yabeba historia kukutana na JK. Walimu Dar es Salaam daladala bure kuanzia leo, ni habari inayopatikana ukurasa wa 4 gazeti la Uhuru. Na mabalozi waliomaliza muda warejea nchini. Gazeti la Tanzania Daima, mtumbuaji majipu Ikulu atumbuliwa, Magufuli amtosa Sefue, amteua injinia Kijazi kumrithi, katibu kiongozi mkuu mpya afunguka. Chadema vikao vizito Mwanza. Tukiangalia gazeti la Zanzibar Leo, moosha huoshwa, Balozi Sefue naye atumbuliwa, mkurugenzi afariki ghafla kabla ya kukutana uso kwa uso na Majaliwa, mwasisi wa mapinduzi azikwa, mfumko wa bei wapanda tena, Dr. Shein rais wa Vietnam kuteta da. Gazeti la Raia Tanzania lenyewe lina habari kubwa inayosema kumbe Sefue naye ni jipu. Rais Magufuli amteua Kijazi kuwa katibu mkuu kiongozi, mgombea urais atuhumiwa kwa utapeli wa madini. Mtanzania aidai Acacia mabilioni. Msibani kwa Kikwete, Hamisi Mgeja awa kivutio. Na habari nyingine anasema Dr. Karume asusa kumzika mwana mapinduzi. Habari inayopatikana ukurasa wa 5 wa gazeti la Raia Tanzania, Tusiime yang'ara tena kitaaluma, ambapo mwanafunzi wa kidato cha 4 aibuka mshindi shindano la insha Jumuiya ya Afrika Mashariki. Gazeti la East African Business Week lenyewe lina habari kubwa inayosema rushwa Ya athiri biashara Jumuiya ya Afrika Mashariki. Habari nyingine inasema UNHCR yahitaji dola milioni 175 kwa ajili ya wakimbizi wa Burundi. Financial Inclusion Rwanda ya poromoka. Na gazeti hilo la East African Business Week katika ukurasa wake wa nyuma, habari kubwa inasema mamlaka Tanzania yajikita kudhibiti simu feki, wanawake wataka ushiriki wa 50 kwa 50. Gazeti la Daily News lenyewe lina habari kubwa inayozungumzia viwanda 44 vya zamani vya umma katika uchunguzi kuangalia ikiwa wawekezaji wake wamefuata mkataba wa ubinafsishaji, la sivyo kurejeshwa serikalini. Habari nyingine, rais wa Vietnam kuwasili nchini kesho kwa ziara ya siku 3. Kijazi katibu mkuu mpya katibu mkuu kiongozi mpya. Na tukiangalia gazeti la The Guardian, Sefue aondolewa kuwa katibu mkuu kiongozi, nafasi yake yachukuliwa na John Kijazi. Serikali yakabiliwa na hatua za kisheria katika mgogoro wa mgodi wa madini wa bilioni 600. Fedha zachelewesha kurejeshwa kwa balozi wa Italy na Japan. Askari wa Tanzania wanaolinda amani kwenye nchi mbalimbali hawajahusishwa katika uhalifu wa kingono. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la The Guardian ambayo lina habari kubwa inasema Azam yahisi kuporwa ushindi. Habari nyingine inasema kampuni ya mitindo ya saini mkataba na mwekezaji. Habari nyingine inazungumzia utayari wa mabondia da kushindana na yoyote kimataifa. Gazeti la Daily News kwa upande wake, Simba yaifunga Mbeya City 2-0 na kurejea kileleni. Lulu Mtambalike wang'ara katika tunzo za filamu za Afrika. Kampeni ya karibu nyumbani yaipiga tafu Kilimanjaro Marathon. Gazeti la Raia Tanzania, Simba haikamatiki. Azam FC yalaumu mwamuzi, Yanga yatuma mashushushu Rwanda. Ngoma ligi ngumu. Gazeti la Zanzibar Leo, Simba yakaa anga za ubingwa, yaichapa Mbeya City mabao 2-0 Taifa. Liverpool yainyamazisha Palace. Wanajamii wahimizwa mazoezi. Tukiangalia gazeti la Tanzania Daima, Simba kwa raha zao. Habari nyingine inasema Azam FC walia na mwamuzi Mapunda.